Bwana Maki nilikuwa namuongelea hapo, huyo ndio alikuwa mfanyakazi wangu mimi wa kwanza kuanza kuajiri kwenye maisha yangu. Maki, njoo mbele basi hata watu wakuone. Kwenye maisha yangu kuajiri mtu wa kwanza nikiwa nimetoka chuo kikuu, nilikuwa sijawahi kuwa na mfanyakazi. Nilianza na huyu bwana. Alikuwa enzi hizo tulikuwa tunamuita Maki bodaboda. Alikuwa anaendesha bodaboda, kwa hiyo akanipakia na bodaboda, lakini njia nzima akawa ananisimulia stori za wadada kwamba kuna mademu huku, kuna mademu huku, kuna mademu huku. Kwa hiyo sasa mimi nikampenda kwa sababu mimi nilikuwa sio mwenyeji sana Kariakoo kule na wapi, alikuwa bodaboda Kariakoo. Kwa hiyo baada ya kumpenda nikachukua namba yake ya simu. Kwa hiyo kila nilipokuwa nikitaka kwenda kazini ananifuata asubuhi, alafu nikimaliza kazini saa 10 ananichukua ananipeleka Mzumbe, nasoma masters pale darasani masaa mawili, natoka ananichukua tena ananirudisha tena nyumbani Mchikichini. Baadaye nikaja nikaenda kikazi Morogoro, nakumbuka ikanyesha mvua kubwa sana miaka fulani hapo nyuma. Ile Jangwani ikafurika maji, chumba changu kikaroa chote. Nikawa sina pa kukaa. Nikaenda kukaa kwa Maki. Kwa hiyo nikakaa kwa Maki pale kama muda wa wiki moja mbili. Baada ya hapo nikatafuta kwangu nikahamia. Sasa nikamwambia Maki, ile pikipiki unayofanyia kazi nikainunua afu nikampa. Ile ni pikipiki nilinunua milioni 1. Kwa hiyo nikamwambia 500,000 nimekupa, ila 500,000 utalipa. Kwa hiyo tukakubaliana wewe nafanya kazi zangu na mkata ile 500,000 500,000. Bwana Maki alinidhulumu ile 500,000 mpaka leo. Lakini baadaye akafungua kampuni yake. Ilikuwa inaitwaje kampuni yako? Ilikuwa inaitwa Hope Stop. Mimi nikamtafutia kazi. Frank Knows alikuwa anafanya kazi Tigo. Kwa hiyo kule Tigo kukawa wanataka kampuni ya pikipiki. Kwa hiyo mimi nikaomba na Frank tukatengeneza mipango, tukasema kwamba ana experience kubwa sana na ana pikipiki nyingi, lakini kweli alikuwa na pikipiki moja. Tukampa kazi Hope Sport, nikasema bwana at least huku utapata chochote. Akajijenga kwa mpaka na pikipiki 13. Kwa mpaka leo ana kampuni yake ya delivery, anaitwa Bwana Maki Bodaboda. Nimefurahi kuona Maki. Karibu. Ni mpiganaji ila ulipe 500,000 yangu. Kwa hiyo mimi huwa nafurahi kuona vijana wanakuwa, kwa sababu sisi tumezoea kubebana. Lakini pia niseme kuhusu Jonas. Jonas nilimjuaje? Mama nadhani utatamani kujua nilimjuaje Jonas. Najua hujawahi kujua. Mimi nilikuwa tumeshafungua ofisi hapa HQ. HQ yetu ya kwanza ilikuwa iko Sinza madukani. Tukafungua ofisi hapa, tukawa tuna wahasibu wawili wa kufanya vizuri na kulikuwa kuna issue za ubadhirifu na nini, kwa hiyo tukawa tunaona tunapata shida. Siku moja nikaenda hapa nyuma kuna sheri ilikuwa inaitwa Engine, kulikuwa kuna duka pale. Nikapaki gari pale. Jonas akanifuata akaniambia, brother, mimi huwa unani-inspire sana, huwa nasikiza interviews zako, napenda unavyofanya biashara na nini, I wish siku moja niwe kama wewe. Nikamwambia nashukuru, lakini kwa sababu unajua ukishakuwa maarufu watu wakija unawa. Lakini alikuja kwa upole sana, nikamwambia unaitwa nani? Akajieleza eleza na nini, nikaweka chukua namba yangu, nikachukua namba yake. Tukapiga story, akanisimulia, akaniambia yeye anafanya kazi ile kampuni ya mikate inaitwaje Jonas? Inaitwa Royal Oven. Akaniambia mimi ni mhasibu pale Royal Oven. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi nikatoka pale na yeye akaondoka na mimi nikaondoka. Kama ikapita kama miezi 6 hivi, tukaja tena tukakutana Masaki Engine, pembeni kulikuwa kuna kama restaurant. Ile restaurant ilikuwa inamilikiwa na wale wale Royal Oven. Kwa hiyo alikuwa yuko pale anafanya kazi zake za uhasibu. Akanifuata tena, brother unanikumbuka? Nikamwambia nakumbuka, wewe ni? Akaniambia Jonas. Ah, unaendeleaje? Akaniambia maneno mengi. Nikasema mimi moyo wangu unaniambia kama this is a good boy. Tunaweza tuka grow pamoja. Kwa sababu mimi namshukuru Mungu, inawezekana mimi sijui kufanya biashara ila mimi naweza kuspot watu honest. Ndio kuna tajiri mmoja aliwahi kusema kwamba honesty is very expensive. Kupata watu ambao ni honest, watu wa kweli, watu waaminifu is very difficult. Sisi tunaofanya biashara, kitu pekee kinatutesa ni kupata watu honest, kupata watu ambao wanaweza kukaa wakasimamia biashara yako na biashara yako ikaenda. Muulize mtu yote amefanya biashara hapa, hata vijana ambao mnakuwa kwenye biashara saa hizi. Mimi niko kwenye biashara miaka 8 saa hizi. Kupata watu waaminifu ambao wanaweza kufanya kitu kama cha baba yake mzazi is very difficult. Kwa hiyo moyo wangu uliniambia kwamba this can be a good boy. Nikamwambia kesho njoo ofisini. Akaja hapa nikamkutanisha na Ray. Ray akamfanyia interview, kama Ray akawa hajamuelewa hivi. Maana Ray huwaga mbishi kidogo kumuelewa mtu. Ray wewe. Kwa hiyo bwana COO akapambana naye. Baadaye Ray akasema tumpe nafasi, lakini tumpe nafasi ya chini kidogo tumwangalie. Tukampa nafasi Jonas. Lakini mama, nikuwape moyo. This is a good boy. Alionyesha uwezo mkubwa sana Jonas mpaka ikafika point tukamkabidhi baadaye ofisi yote ya fedha. Mimi mpaka leo huwa sijui benki tunadaiwaje, tunalipaje mikopo, tunafanyaje na control Jonas.
Fedha zote zinazoingia nchi nzima, biashara zetu zote, kampuni zetu zote nne ambazo ziko active na moja ambayo bado haiko active, Jonas anaelewa kila kinachoendelea. Na kwa lugha nyingine, Jonas yeye ni group accountant, yani yeye ni mhasibu wa kampuni zote kupitia Vunja Bei Group. Lakini kila kampuni ina mhasibu wake ambao wote wanaripoti kwa Jonas. Ambapo tuna mhasibu wa Farmers, nadhani sijui yupo hapa. Tuna mhasibu wa real estate na yenyewe yupo. Wao wote wahasibu wa kampuni zote huko, wote wanaripoti kwa Jonas. Na Jonas ana wasaidizi wake. 6 mwanzoni ukuwepo, upo tena 6. Onyesha mkono 6. Huyu ni msaidizi wa Jonas, kijana mzuri sana, naye ni accountant mzuri. Naye nadhani kwenye mwakani au mwaka unaofuata tutasherehekea akipata CPA pia. Kwa sababu Jonas kafanya vizuri na wewe na mimi unafuata. Lakini pia kuna wasaidizi wa nje ambao ni washauri wa fedha, yuko Danda hapa, wote ni wanafanya kazi na Jonas. Kwa hiyo mama, hawa wote Jonas wanaripoti kwake. Kwa hiyo Jonas yeye ni muhimili mkubwa sana kwenye kampuni yetu, ndio maana tulisema hatuwezi kubali CPA ipatikane kila kazini, lakini hawajawahi kupata promotion. Lakini tuna wafanyakazi wamekuja hapa na miaka miwili. Vunja Bei anafanya kazi zaidi ya 300. Wafanyakazi wengine wanakuja nakaa miezi miwili. Alikuwa mtu anaitwa Ngailo. Mifumo mnajua tuna software ya kwenye kazi zetu, mnajua tunafanya, tuna kila utaratibu wote, tuna ile hierarchy order, unaripoti kwa nani, unachofanya tunaona, tuna makamera, tuna security systems, tunajua ili uweze kugrow. Mkurugenzi wetu wa IT yupo hapa, Bwana Jackie, Captain. Mkurugenzi wetu wa IT ni Mkenya, ilibidi tutafute Mkenya kwa sababu iliweza kusimamia software, kwa sababu software ya kawaida ilikuwa inatukatalia. Tumeleta software ambayo itakuwa inafanya kitu kimoja kinaitwa bonus scheme. Kina calculate kila staff unachokifanya kwa siku na kinasema unafanya kwa asilimia ngapi na unachangia nini kwenye pato la kampuni. Kwa hiyo hicho ndio kitafanya sisi tuwe tuna promote hapo baadaye, kwa sababu asilimia 80 ya mliopo hapa ni wafanyakazi wa Vunja Bei. Kwa hiyo lazima nashukuru, lakini pia ni project manager wa Farmers pia. Asante. Baada hapo naomba na sisi tutangaze zawadi ambayo tutampa Jonas siku ya leo. Tukisema toe zawadi ambayo ni physical itakuwa sio sahihi. Sisi tuliona tumpe fedha kwa sababu fedha inaweza kununua kitu chochote anachotaka. Tukisema tumpe friji, labda friji hilo anko alitaka na friji tayari nyumbani, tukasema tumletee fedha. Kwa hiyo naomba nimuite COO ambaye ndio bosi wake Jonas. Jonas anaripoti kwa COO Raymond. Njoo na zawadi mbele, tumpe zawadi yake Jonas hapa hapa mbele ya Kadamnas. Gigi, njoo kabidhi zawadi kwa mtu wetu Gigi Pesa. Na Gigi utatusaidia ukichamba hata mtu mmoja, wale wanaokusumbua sumbua, chamba mmoja tu. Kuna media hapa Gigi. Basi zawadi leo tumemchagua Gigi aweze kutoa zawadi special, tunampa milioni 10 Jonas kwa mambo mema aliyofanya Vunja Bei. Mpe Gigi Money akabidhi hizi fedha hapa. Jonas, sogea Gigi akabidhi fedha. Jonas. Jonas njoo hapa katikati. Naomba hata picha, mpige picha. Gigi anamkabidhi 10 milioni Jonas baada ya kupata CPA.
Jonas, kuna watu Instagram wanasema walianzisha msingi wa mchicha kwa 5,000, ona milioni 10. Tunaomba ukabidhi mzigo wako. Chukua hela.
Tunashukuru sana jamani. Mweke kwenye kapu lake 10 milioni kwa ajili ya Jonas. Asanteni jamani.
Jonas kakabidhiwa milioni 10. Milioni 10 kama zawadi ya kugraduate CPA. Kwa hiyo tuna encourage wafanyakazi wengine wakasome na wajiendeleze. Milioni 10.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.